Ya jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mahakama Kuu ya amuru Freeman Mbowe na wenzake 7 warejeshewe faini zao. Mahakama Kuu imebatilisha hukumu iliyotolewa Machi 10 mwaka 2020 na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa kesi ya jinai iliyokuwa ikimkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake 7. Aidha, mahakama imeamuru warejeshewe fedha walizolipa kama faini kiasi cha shilingi milioni 350. Uamuzi huo umetolewa leo Juni 25 mwaka 2021 na Jaji Irwin Mgeta. Mbowe na wenzake walikuwa na mashtaka 13 ikiwemo la uchochezi ambapo walidaiwa kutenda makosa hayo kati ya Februari 1 na Februari 16 mwaka 2018 wakiwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mahakama Kuu ya amuru Freeman Mbowe na wenzake 7 warejeshewe faini zao. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania tuna wagonjwa wa COVID-19 wimbi la tatu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema hadi sasa kuna wagonjwa ambao wapo Tanzania ambao wameshikwa na COVID wimbi la tatu. Ameongea hayo alipokutana na Baraza la Maaskofu Katoliki TEC, ambapo wamewaambia maaskofu kuwa watumie njia zote ambazo zitawalinda katika janga la corona. Aidha amesema tusimsahau Mungu katika kupambana na janga la corona. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania tuna wagonjwa wa COVID wimbi la tatu. Na taarifa kutoka nchini Uganda, Yoweri Kaguta Museveni atangaza maombi kufuatia athari za COVID-19. Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametangaza Juni 25 kuwa siku ya mapumziko ili kuwaombea wahudumu wa afya wa familia zilizoathiriwa na COVID-19. Idadi ya vifo vilivyothibitishwa imeongezeka mara 10 katika kipindi cha siku 14, chini ya 2% yao wamepata chanjo ya COVID-19. Ofisi ya mambo ya kigeni ya Jumuiya ya Madola FCO imesema kuwa kuanzia Juni 30 Uganda itahamia kwenye orodha nyekundu ya kuingia England. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni atangaza maombi kufuatia athari za COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Nigeria, UNDP, athari za mgogoro wa Nigeria ni mara 10 ya zilizokadiriwa. Shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP limeripoti kuwa athari za mgogoro wa kaskazini mwa Nigeria ni kubwa mara 10 zaidi ya makadirio ya athari iliyotolewa awali. Awali shirika hilo lilikadiria takribani watu 35,000 walifariki kutokana na mapigano. Utafiti mpya umebainia kuwa zaidi ya watu 242,000 walifariki, wengi wao wakiwa ni watoto. Kwa mwaka wa 12 sasa mapigano yamekuwa yakiendelea majimbo yaliyoathiriwa Borno, Adamawa na Yobe. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. UNDP, athari za mgogoro wa Nigeria ni kama mara 10 ya zilizokadiriwa. Na katika michezo na burudani, UEFA yafuta sheria ya goli la ugenini. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limefuta sheria ya goli la ugenini katika michuano yake ya klabu kuanzia msimu ujao wa mwaka 2021-2022. Iwapo timu zitatoka sare katika mechi zote mbili, kutakuwa na nyongeza dakika 30 na penalti kama zitahitajika, lakini kwa kutolewa mtu goli la ugenini hiyo imefutwa. Ni taarifa kutoka UEFA imelifuta goli la ugenini katika michuano yake ya UEFA Champions League, au tumezoea wengi kuita ni usiku wa UEFA, mechi zinazokuwa zinapigwa Jumanne na Jumatano, ukiachana na Europa ambayo yenyewe inapigwa siku ya Alhamisi. Katika michuano ya UEFA Champions League, ule usiku wa UEFA, goli la ugenini sasa limefutwa, na sasa ikitokea draw draw basi inahesabika kama suluhu kama ilivyo Na sio mtu apewe goli la ugenini kama ilivyokuwa ukiona mtu akianzia ugenini basi akifunga mechi ikiisha goli 1-1, basi mmoja anatoka na goli la ugenini ambaye ameenda kuchezea kule ugenini. Sasa sheria hiyo imefutwa na UEFA, chama cha soka barani Ulaya, UEFA Champions League kimeweza kufuta katika michuano hiyo kuwa na goli la ugenini. Na katika michuano hiyo bingwa aliochukua msimu wa mwaka 2020 2021 kombe aliyoling'ang'ania ni The Blues Chelsea, hao wanyama kutoka katika nchi ya Uingereza. Chelsea waliweza wenyewe kuchukua kombe hilo kwa kumchapa Manchester City chini ya kocha wao huyo ni Pep Guardiola. Pep Guardiola akiwa na kikosi chake cha Manchester City baada ya kuingia na fainali kwa mara ya kwanza akiwa na timu hiyo, huku Pep Guardiola alishawahi kuchukua hilo kombe la UEFA Champions League akiwa na klabu ya FC Barcelona, miamba kutoka kule katika nchi ya Hispania, na yeye alishakuwa mchezaji wa klabu hiyo ya FC Barcelona. Huyo ni Pep Guardiola, na alikuwa akivaa jezi yake namba 4 mgongoni Pep Guardiola, na sasa ndio anainoa klabu ya Manchester City. Kabla ya kutoka Barcelona alienda kule katika timu ya Mabavaria kutoka kule Ujerumani, Bayern Munich, nayo aliweza kuinoa klabu hiyo kwa mafanikio na aliweza kutwaa kombe hili la UEFA Champions League. Ndoto yake ilikuwa imedondokea kwa Manchester City akiwa anainoa klabu hiyo kwa sasa imeweza kutinga mpaka fainali Pep Guardiola na klabu hiyo ya Manchester City, lakini hakuweza kutufua dafu mbele ya Chelsea katika fainali hiyo ya UEFA Champions League. Manchester City aliweza kukubali kipigo cha goli 1-0, huku goli lenyewe likiwekwa kimiani na Kai Havertz, mchezaji anayetoka katika taifa la Ujerumani. UEFA imefuta goli hilo la ugenini. Goli la ugenini limefutwa. Kwa wengine inaweza kuwa furaha, kuna wengine wanaweza kawa wanaona kwamba sio sawa, lakini tayari ndo maamuzi yameshatoka. Hayo maamuzi kutoka chama cha soka cha nchini barani Ulaya huko kikisema mashindano yake ya UEFA Champions League, kombe ambalo analo Chelsea akiwa analitetea mpaka sasa, aliyolichukua msimu wa mwaka 2020 2021 chini ya kocha wao huyo Thomas Tuchel. Thomas Tuchel ndio kocha anainoa klabu ya Chelsea na wakiwa na kombe hilo la UEFA Champions League waliolichukua wakimchakaza Manchester City kwa goli 1-0, na goli lenyewe shakujuza liliwekwa kimiani na Kai Havertz, huku katika fainali hiyo nyota wa mchezo akiwa ni N'Golo Kante, mchezaji anayetoka katika taifa la Ufaransa, midfielder anayokipiga katika klabu ya Chelsea. N'Golo Kante aliweza kufanikiwa kucheza vizuri na kupata man of the match katika fainali hiyo iliyochezwa kati ya Manchester City versus Chelsea. UEFA amekuja kufuta goli hilo la ugenini. Tusubiri na kuaje msimu wa mwaka 2021 2022 UEFA wakiwa wanaingia na sheria mpya kabisa hiyo kwamba hakuna goli la ugenini. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.